إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صل اللهم وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. آمين آمين. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na familia yake na masahaba zake na wale wote ambao watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Kwanza kabisa nakuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kuwa na takwa, na aya nilizozitaja ni aya ambazo mara nyingi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama si mara zote akizisoma katika khutba ya Ijumaa. Kitafsiri moja katika hiyo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqati, enyi mlioamini mcheni Allah ipasavyo. Nini maana kumcha Allah ipasavyo? Haqqa tuqati an ta'mala bima amaraka Allah wa an tajtaniba fima nahaka fi dhahiri wal batin, ni kufanya yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha katika mambo yote ya faradhi na kujiepusha na yote aliyokataza kwa uwezo wake wote, kwa siri na kwa dhahiri. Unapokuwa mbele za watu unaonekana mtu mzuri, lakini vile vile unapokuwa peke yako au watu hawakujui, basi humwasi Allah, huzini wala hulewi wala hupigi majungu wala dhulma wala fitna, hata kama uwezo nao unamwogopa Allah. Hii ndio haqqa tuqati. Upande wa pili wa aya, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wa kaannaka takhtar kayfiyat almaut, lakin almaqsud kwamba yule yote wasema usije mkafa isipokuwa mnakufa hali ya kuwa Islamu. Utaona aya kana kwamba mtu anachagua namna kufa, lakini nakusudiwa mtu yoyote yule atojitahidi kwa uwezo wake wote akafanya yale ambayo Allah amemwamrisha na akajitahidi kwa uwezo wake wote akajiepusha na alimkataza. Hatusemi kosea, hapana, sio kosea, ikiwa alim, ikiwa sio alim, man minna la yukhti, akiwa mcha Mungu asiye mcha Mungu, akiwa mkubwa, akiwa mdogo, lakini nakusudiwa kwamba sio tabia yake kwa mzinifu au mnywaji pombe au mwizi au anapokosea anarudi haraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka maghfira. Mtu huyu hatokufa isipokuwa atakufa hali ya kuwa ni Muislamu. Rabbana tawaffana muslimina wa alhiqna bis-salihin. Kama taishun tamutun wa kama tamutun tub'athun, kama mnavyoishi ndivyo mtavyokufa, na kama mtavyokufa Basi ndivyo mtakavyofufuliwa. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotukulisha hapa katika hii pahala pa khairi adhim, katika saa muhimu, atukutanishe tena pamoja na mitume na waja wema katika Jannatu Firdaus. Ama maudhui al-khutba, man yajib alayhi da'watu ila Allah, nani ana wajibu kulingania dini? Nani? Aljawab kulluna, lakin ad-da'wa tanqasimu ila qismaini, ad-da'watu ihtirafia wa adiya. Imegeuka sehemu mbili, katika professional way na katika hali ya kawaida, kitaalamu na katika hali ya kawaida, katika ihtirafia na adia. Ihtirafia lilulama walfuqaha والدعاة المتخصصون في هذا المجال, ni kwa maulama na watu wenye fiqhi na watu wasoma tauhidi na watu waliosoma katika vyuo mbalimbali, au wamesoma katika mashaikh mbalimbali, au wamesoma katika vyuo pamoja na mashaikh, au mutakhassisun fi majali din, katika dini. Watu Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Yusuf aya 108, kul hadhi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mwambie Muhammad, hii ndio njia ambayo nalingania watu, ala basirati, ala ilm na yaqin, ana basira, kwa elimu na kwa yaqini kwamba unachokijua unachokieleza kinafahamika, kina ushahidi wa aya wa hadithi au aqwali za maulama, ala yaqin. Kwa hiyo hii ni katika watu professional, anatakiwa katika sehemu mbalimbali, na inatakiwa katika, kama si katika familia, katika mtaa, katika mji, katika nchi, kuwa watu wamesoma dini na wanaongoza wengine katika majali tofauti, katika tafsir ya Quran, katika hadith, katika tauhid, katika majali mbali, lugha arabia na kila kitu, wametakhasas, wanawafundisha wengine. Waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Waltakun minkum umma, wakati yenu kuna umma, kati yenu baadhi yenu inakuwa kuna umma wanaamrisha mema na wanakataza mabaya. Watu waliosoma, watu wanajifahamu, watu wanaongea wakati wana ilmu nayo. Na sio kila muhadhir alim, laisa kullu muhadhirin alim, wakad yakun alim muhadhir. Sio kila anatoa khutba na kila anatoa muhadhara, ambao sasa hivi wako wengi sana, au mwanachuoni, lakini mwanachuoni anaweza kuwa muhadhir au khatib. Hapa tutahadhar vile vile, unamuuliza mtu masala ya fiqhi, je, anajua fiqhi au kwa sababu umemwona kwenye muhadhara au kwenye khutba? Unamuuliza masala tafsir, amesoma tafsir, amesoma wapi, chuo gani, kwa mashekhe gani, ana ushahidi gani? Imekuwa tatizo kubwa. Baadhi ya walimu, baadhi si wote, na baadhi ya makhatib wanatafsiri aya na hadithi wanavyotaka wao, wanapotoza umma. Wanaulizwa mtu masala ya Islamic finance, miamala ya kifedha ya Kiislamu, almuamalatu almaliya alislamia, hajasoma Islamic finance, hajasoma pengine fiqh. Haiwezekani mtu ambaye ana ilmu zote fiqh almuamalat na vile vile ametakhassas katika masala ya muamala nini almaliya alislamia, Islamic finance. Na ndio maana hapa sasa hivi utakuta watu wanaenda kuuliza watu wengine kuhusu mikopo katika benki za Kiislamu, katika insurance, bima za Kiislamu, takaful, bunuki islamia, wanatoa majawabu ya ovyo kabisa, wanaharamisha pasina kuwa na elimu nayo. Naam, naweza kumkuta mtu alim lakini hana Islamic finance, Ambayo imeanza miaka 50 nyuma. Almuhimu hapa kwamba tunaposikiliza hutuba, tunapokwenda madarasani, tunapotoka fatwa, tuhakikishe yule mtu ambaye tunamuuliza analifahamu lile suala. Sio kila mtu anafahamu kila kitu. Ibn Qayyim anasema man ufiya janib ukhidha minhu janib, mtu atopewa sehemu ya elimu basi atapokonywa baadhi. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kwenye kila mtu aliokuwa na elimu kuna ana elimu nyingine. Walladhina utul ilma darajat, na wale ambao ilmu wako daraja. Thumma thania ad-da'watu ihtiraf adiyan, kufanya kulingania katika level za kawaida, katika watu wa kawaida. Katika hadithi sahihi ambayo iko katika Muslim ya Abu Huraira anasema ballighu anni walau aya, fikisheni japo aya moja. Katika hadithi nyingine sahih, man raa minkum almunkar falyughayyir biyadihi wa in lam yastati fabilisanihi wa in lam yastati fabiqalbihi wa dhalika adhafu liman. Yote katika nyinyi yote, awe alim asiwe alim, awe faqih asiwe faqih, au mutakhasis katika ilmu hadithi, akiona baya aliondoshe kwa mkono wake. Ikiwa kwenye familia, ikiwa kwa ndugu, analeta maasi mbalimbali katika familia, nje ya familia, anafanya maasi ambayo hana ushahidi nayo, basi ukiweza kwa mkono wako ondoshe, hujaweza sema, hujaweza chukia. Wadhalika imani, hiyo ni imani kwa dhaifu, lakini still nafanya kazi kuchukia, sio unachekea. Unakuta mtu analewa au anafanya bid'a za kila aina au anafanya maasi katika misikiti, katika maholi ya dawa, katika makaburi, katika lafu, unanyamaza kimya, unachukua jukumu mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Uwaweza kwa mkono wako ondosha, huwezi sema, huwezi chukia. Na hilo tatizo kuweko mtu yoyote, ushahidi wa hadithi zilizotoa, alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salata wa atu az-zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatu al-umur. Wale ambao wamestawi katika ardhi hii wanasimamisha sala, wanatoa zaka, haitoshi, مش كفايه. Wayamuruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanaamrisha mema, wanakataza mabaya. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, siku aliyosilimu, nyote nyinyi hapa mmempita kwa aya, kwa hadithi, hana aya wala hadithi moja. Na siku aliyosilimu anasema i'linu ila Quraish anni qad aslamt, waambie Quraish kwamba nishasilimu. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa tutoka sisi kwenda kwenye Kaaba tukafanya da'wa tukasali, alaysa alhaq haq? Kama naam, falima ikhtifa, kwa nini tunajificha? Akatoka upande mmoja yeye, akawa mmoja Hamza bin Abi Talib. Toka siku ile akaitwa Faruq. Faruq yani katenganisha, farraqa baina alhaq wal batil. Anarudi nyumbani kwake, anaambia familia yake, anni qad aslamt, nimeshaslimu. Ayi wahid minkum la yaslim la takallama an, yeyote katika nyie hataki kusilimu basi asizungumze na mimi. Nani anakuambia familia yake mtu yoyote asoamka alfajiri kwenda kusali na mimi au wanawake, basi sitaki kuzungumza naye, sitompa pocket money, asosoma Qur'ani, asokaa akajisomesha dini, hamna. Au wengi hatufanyi. Utahamaki, utasema kwa nini hajaenda skuli, kwa nini hajaenda kasiri, kwa nini hajaenda dukani kwako? Nataka kila mtu afikishe. Katika surati Yasin, katika kijiji ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kwa mfano anasema wadrib lahu mathalan ashab alqaryati idh ja'ahu almursalin idh arsalna ilayhim ithnayn fakadhabuhuma fa'azzazna bithalith qalu inna ilaykum mursalun. Wapigie mfano ya Muhammad katika kijiji ambacho tumepeleka mitume, tumepeleka arsalna ilayhim ithnain, tumepeleka wawili kwanza, wakawakadhibisha, fakadhabuhuma, wakawakataa, Azazna bithalith, tukatia nguvu mwingine watatu, wakawaua. Bani Israil ikuwa Gaza sasa hivi na Iran na nyingine, hawajaanza leo, wameua mitume. Qur'an imekuja wayaktuluna anbiya bighairi alhaq, imekuja fi'l mudhari, present continuous tense, kitendo kinachoendelea. Waliua zamani mitume, lakini asema wayaktuluna, yani lau kana alanbiya sasa hivi laqataluhu, wangewaua. Ndio bighairi alhaq, haijakuwa haki juu yao kuwa ma kana alaihim haqu qatl alanbiya wala ghairuhum. Lazima uwe unafanya dawa katika kijiji hicho, mitume mitatu ingetosha. Wajaa rajulun min aqsa almadina, wakasema qalu ittabi'u mursalin ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun. Aja mtu rajulun binakira, laysa alfaqih wala alim wala mutakhassis fi ilmu alhadith wa tafsir, kaambia nini? Wafateni mitume. Unashindwa kuambia fateni maulama, nenda katoe dawa, usiseme uongo, usinywe pombe. Katika aya, katika hadithi, kama una aya una hadithi utatoa, kama huna nenda kwa walimu, nenda kwa maulama. Naye wakamua kaza ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi waja'alani min al-mukramin. Anakufa mpaka anakufa ana machungu, anasema laiti watu wangu wangelijua yale ambayo Allah amenisamehe yote na akajalia katika tuheshima, yani katika peponi. Anakufa na machungu. Uwe na uchungu katika dawa, uwe na ikhlas la kwanza, na iwe inatoka kwenye min qalb ila qalb, inatoka katika moyo, sio katika mdomo. Unasema usizini, kumbe yeye anazini. Anasema useme uongo, kumbe mtu azini. Anasema asali, kumbe mwenyewe anavuruga vuruga sala. Iwe inatoka min alqalb. Ma kharaja min alqalb dakhala ila alqalb, wa ma kharaja min aludhun min alfam dakhala ila udhun wa kharaja ila udhun akhar. Yanatoka moyoni yanaingia katika moyo watu wengine, hata kama si wote, kitu lazima watu wataathirika. Na kutoka mdomoni tu inakwenda katika mashikio kutoka katika nyingine. Ndugu zangu Waislamu, namalizia hutuba hii ya kwanza kusisitiza kwamba da'wa ila Allahi wa fil Islam ni da'wa ya lazima kwa kila mtu, katika professional way, wataalamu ambao wametaja, na katika watu wa kawaida. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu innahu huwal barrul karim. الحمد لله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين أفصح من نطق بالضاد، وعلى آله وأصحابه والذين اهتدوا بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, baada ya kutaja kwamba da'wa ahyana yakun fardhu ain wa ahyana yakun fardhu kifaya. Fardhu kifaya ikiwa katika pahala, katika mji watu wapo kufanya dawa, na ile fardhu ain ikiwa hamna, na fardhu ain vile vile mtu katika familia yake, katika watu wake, na katika ni lazima uamrishe mema na kukataza mabaya. Fawaid dawa, faida za kulingania mtu katika Uislamu. Nini faida zake? Kuna faida nyingi, lakini tazitaja baadhi tu, nazo ni mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahih ambayo imo katika Sahih Muslim, Abu Huraira alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man dalla ala khair, yule yote ambaye atamwonyesha wenzake kufanya jambo mema, basi falahu mithlu ajri fa'ilihi, atapata malipo kama yule ambaye anaifanya. Mtu alikuwa sali akawa nasali kila kisali alipata malipo, jambo dogo hilo. Mtu alikuwa afungi akawa anafunga, alikuwa hashughuliki na sala za kablia na baadia na dhuha akawa anafanya, alikuwa asome Qur'an, lolote la khair. Mwanamke alikuwa anavaa nguo si sawa, ikiwa mke wako, ikiwa mwanao, ikiwa ndugu yako yoyote, ukamfahamisha Kwamba nguo ya mwanamke sio wasafu na kashafu, isiwe tight na transparent, inabana na ndani, akafanya akavaa hijabu, anapata thawabu. Hamna kitu muhimu katika dini hii kama mtu siku alikufa mizani ya mema yake ikawa nzuri. Faman thaqulat mawazinuhu faulaika humul muflihun, wale ambao watakufa mizani zao za mema zitakuwa nzito, hao ndio watakuwa wamefanikiwa. Mafanikio ya dunia, kuwa na gari kubwa na nyingi na wanawake wazuri na watoto mengineyo, ni muakkat, muakkat, temporary, ni ya mpito. Imma an tufariqaha au tufariquka, iko siku utaacha au wewe atakuacha wewe. Tunapata thawabu nyingi za rahisi katika kumwonyesha mwenzako, kumsisitiza, kumwambia afanye jambo la khairi. Hadithi ya pili ambayo katika Sahihi Bukhari na katika kitabu cha Sahihi Muslim, ambayo Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, lian yahdiyaka Allahu rajulan wahid, ikawa wewe ndo sababu ya mtu kutengenea, kuongoka. Kama alikuwa hasali akasali, afungi, alikuwa atukana, alikuwa mtu wa bid'a, anafanya uzushi. Unajua bid'a hatari kuliko haramu. Sasa wa bid'a wanaona hili sawa, mtu haramu anajua hili baya, anaweza kuacha, lakini mtu anazua mambo ambayo hajapo kwa dini. Mtume sallam kwanza ya kiyama anaambia kae mbali naye sana. Lazima tuambie wenzetu, naam, tumetoka katika familia ambao wengi walikuwa bid'a, lakini baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuturuzuku elimu, kutuonyesha njia ile bora, ni juu yetu kuonyesha wengine na kuambia amefuata hajafuata kheri yake, lakini wewe wajibu wako kumwambia lan yahdiyaka Allahu rajulan wahida, hii mtu mmoja akiwa tangu sababu yako wewe, malipo unayopata khairun, ni bora min humri naim, kuliko upewe ngamia alikuwa mwekundu, yani mangamia wakati ule mwenye thamani kubwa sana, na thamani kuliko yote, Lamborghini yoyote, Ferrari yoyote, basi thawabu unazopata ni bora. Khasair, madhara na hasara ya mtu kutofanya dawa. Nimekuja katika Qur'an, katika surati Maida aya 78 79, Allah subhanahu wa ta'ala asema, lu'ina alladhina kafaru min bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Wamelaaniwa waliokufuru katika wana wa Israeli katika ulimi wa Isa na Daudi, yani katika Zaburi na katika Injili wamelaaniwa. Dhalika bima asaw, kwa sababu wa maasi walikofanya, wa kanu ya'tadun, wamevuka mipaka. Wakiambiwa hili haramu anafanya, akiambiwa hili halifai anafanya, akiambiwa hili bid'a anafanya, akiambiwa hili maasi anafanya, basi wamelaaniwa. Kanu la yatanahawna ani munkari faaluhu labisa ma kanu yafalun, walikuwa hawakatazani na mabaya waliokuwa wakiyafanya. Uovu ulioje, uovu mkubwa sana, mtu kutowaambia mwenzake la kheri. Usijali, utatukanwa, utaambiwa, ikiwa Mtume sallallahu, Imamu Shafi'i rahimahullah asema katika mambo ambayo mtu hawezi kuepuka, hasa ikiwa mtu anafanya mambo ya kheri, basi ni kusemwa kwa vibaya. Mtume kaambiwa majnun, kaambiwa sahir, kaambiwa kadhab, kaambiwa muftari. Mtume kipenzi cha Allah hajawahi kusema uongo, ana tabia nzuri kuliko sote sisi. Kaambiwa mwendawazimu, kaambiwa muongo, kaambiwa mchawi, kaambiwa mzushi, itakuwa mimi na wewe lazima. Katika wasia Luqman akamwambia, ya bunayya aqim as-salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi. Akaambia mtoto wangu, na sisi wenyewe tujusie, na Allah amemtaja, inatuambia sisi vile vile na watoto wetu tuwe tunafanya haya, kwamba simamisha sala, toa zaka, lakini hakikisha unaamrisha mema, unakataza mabaya. Ukiwa umesoma, ikiwa hujasoma, kwambia sali, mtu asitukane, asiibe, asifanye maasi, hataki aya wala hadithi. Watu wengine wajuaje kwamba nipe dalili, nipe ushahidi?
Unayo tampa ule taenda kwa walimu na maulama. Wasbir, lakini subiri, subiri ala ma asabaka, yatakufika. Utambua mwezi, utambua hivi, utambua iko. Mtume kaambiwa na Imam Malik na Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal na Bilali na wengi waliopita, utakuwa wewe na mimi. Hayo ni mambo ya kuazimia. Ndugu zangu Waislamu, namalizia khutba hii kukumbusha tena na kusummarize khutba hii inaeleza kuhusu wajibu wetu sote katika kufanya dawa, katika kulingania, katika kuamrisha mema, katika kusema mabaya ya haramu, ya bid'a na mengineyo, na ya halali tuamrishe. Ikiwa umesoma, ikiwa hujasoma, ikiwa umesoma utaamrisha na utasomesha professionally, kitaalamu, na ikiwa hujasoma katika level yako, kila mtu na level yake na daraja yake, lakini lazima ufanye. Hasara tumezitaja kwamba ni laana. Laana ni fardhu min rahmatillah, utatolewa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na katika faida malipo yake makubwa, mizani ya mema yako utakuwa mema, utapata ridha Allah. Wakijadta ridha Allah wajadta kulla shay, ukipata radhi za Allah katika kuamrisha mema na katika mabaya umepata kila kitu. Anaka Allahu fi dunya wal akhirah wa adkhalaka aljanna wa ab'adaka 'anil nar, atakujalia atakusaidia Allah dunia na akhira katika matatizo yako na katika mambo yako na haja zako, na atakuepusha na moto, atakutia katika pepo. Kwa hiyo tuhakikishe tunaamrisha mema, tunakataza mabaya, tuogope sana sana adhabu zake ambayo ni moto, kunyamaza kimya ukamwa mwenzako. Tuogope sana laana ambayo itampata hapa mtu duniani na kesho akhira. اللهم اجعلنا من اللهم صل وسلم على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اجعلنا من الذين يقولون فيفعلون، ويفعلون فيخلصون، ويخلصون فيقبلون. اللهم ارزقنا اخلاصا في القول والعمل. اللهم انصر الإسلام وعز المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين عامة وفي غزة خاصة، وفي إيران وإيراك وكشمير وباكستان وسوريا والسودان وفي كل مكان. اللهم انصرهم ولا تنصر عليهم، كن معهم ولا تكن عليهم. اللهم حرر أسر المسلمين ومسجد الأقصى من اليهود والكفار وأعداء الإسلام. ربنا اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا كما ربونا صغارا. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك النار. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا واعف مبتلانا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. الله بها، الله بها، الله بحسن الخاتمة. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر وأعظم وأعز وأجل، وقوموا لصلاتكم.